Ha, Vanny G, unafanya nini hapo wewe? Mbona hata sikuelewi. Kwani una meshe gani hapo? Nimejaribu kukufuatilia, kukuangalia unachokifanya, ni hadi umenishangaza. Unajua nimesimama hapa kwa muda mrefu sana, nikasema ngoja niangalie rafiki yangu anachokifanya. Makubwa haya. Ila Vanny G wewe na vituko. Sitaki hata kuamini kwa nilichokiona. Hata kufanani kabisa. Umenishangaza mno Vanny G jamani, kituko. Yaani rafiki yangu, acha tu hapa unaponiona najaribu kufuta matokeo ya kidato cha nne. Yaani matokeo yametangazwa, yapo hewani kwa sasa. Kwa hiyo mimi nataka niyafute ili babangu asiyaone. Au ni kama hili ni baraa. Yaani nataka niyafute chapu chapu ili wazazi wangu wasiyaone kabisa, maana hawatanielewa kwa yale mapesa waliokuwa wananitumia. Yaani nikidai chochote tu nilikuwa napewa. Kwa hiyo acha niyafute tu ili baba akitafuta jina langu asinione, yaani aone tu wengine. Yaani hapa niko kufuta jina langu tu, nataka nifute chapu chapu. Hadi naogopa, acha tu, moyo unaenda mbio mbio. Ha, Vanny G, uliwahi kusikia wapi matokeo ya kidato cha nne yanafutwa wewe? Hawezi kuyafuta Vanny G, acha ushamba. Eti oh, nafuta matokeo ya kidato cha nne babangu asiyaone. Yaani hayo kila mtu anaweza kuyaona, haijalishi yuko wapi, imradi tu yuko na MB zake anaweza kuyatizama. Kwa hiyo ulikuwa hujui hilo? Ila Vanny G wewe, hata kama yaani kusoma mpaka kidato cha nne haujui kama matokeo yakisharushwa mtandaoni wayafutwe. Ah, Vanny G unanitia aibu sasa. Ushamba gani huo? Basi hata kidato cha nne kingekusaidia kupambanua hayo jamani. Ila Vanny G wewe unaniogopesha. Hicho kichwa chako nahisi ni tikiti tu. Uwi, Mungu wangu, nimekwisha sasa. Kumbe hayafutiki. Moyo wangu mimi nitafanyaje sasa? Yani na nilivyozingua shoga yangu, acha tu. Yani najuta ile michezo yote ya shule nilikuwa naifanya, yani sasa hivi najutia. Yani natamani muda urudishwe nyuma ili yale yote niliyokuwa nayafanya niyafute kabisa, nianze upya. Unajua nina stress hapa, yani hata sijielewi mimi jamani, rafiki yangu. Oh, nifanye nini jamani mimi Vanny G jamani? Nilikuwa najifanya Slay Queen shule. Aisee, sasa hivi sasa Slay Queen wote zero. Tafanyaje mimi? Yaani Vanny G, acha tu. Sio wewe tu, hata mimi nina hofu. Yaani nina hofu kweli kweli. Ujue nini? Yaani hata huko nyumbani hapa kariki. Nimeamua tu nikimbie nije kwako shoga yangu, maana si unamjua mzee wangu jinsi alivyo mkali. Mkali huyo, na anapenda kuwasha kama pilipili. Sijui hata nitafanyaje. Mimi mwenyewe nina stress zangu hapa. Hata hivyo na mimi nimezingua. Yaani hapa Mungu wangu hadi najuta. Mambo yote ya uzinzi, mambo yote ya yaani ya kujifanya mimi ndio mimi. Kila mwanaume hapa nachukua tu. Sasa hivi yamenitokea puani. Wewe Vanny G wewe, yaani natamani hata ardhi itoboke mimi nishuke chini ghafla ili babangu anitafute huku na huku asinipate, maana tumeumbuka.
Shoga yangu, yaani mimi nashindwa hata nifanyaje, kwa sababu yaani naogopa wewe, acha tu. Lakini wewe unakimbiaje nyumbani kwenu na unaniambia umezingua? Umezingua kitu gani rafiki yangu jamani? Wakati afadhali wewe huwa unajitahidi huko shule. Ha. Sasa unakimbia kimbia tu na unakuwa na hofu. Na mimi ambaye nilikuwa sisomi kabisa nifike wapi? Hebu niambie kwanza shoga yangu, umepata division ngapi? Niambie rafiki yangu, umepata ngapi wewe? Yaani mimi jamani, mimi maskini ya Mungu wangu. Yaani jamani rafiki yangu, hivi hilo ni swali la kuniuliza kweli? Nini, acha tu. Nina zilo shoga yangu. Unauliza nini sasa kama vile hujui? Nimezungusha kabisa, yani yai yai kweli. Acha tu. Yaani hadi hapa nawaza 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 kweli. Bora hata ningepata 4, ningejua namna ya kumwingia mzazi wangu. Ningempanga panga walau anitafutie shule nyingine. Hata ningesingizia baba mtihani ulikuwa mgumu au muda wa mtihani nilichanganyikiwa. Sasa zilo rafiki yangu, nitadanganya nini sasa? 0 0 0 tena 0 ya 35. Mungu wangu, roho yangu mimi shakwisha sasa, kama najiona. Hata mimi shoga yangu nina zile ya 35. Hivi unajua, labda nahisi waliokuwa wanasaisha mtihani labda walikosea. Tunapataje zero lakini? Yaani zero kweli? Ah. Lakini sijui hata nisemaje. Huenda ndio matokeo yetu. Unakumbuka hata moko tulipata zero. Mi nipata zile ya 34. Lakini basi wanasemaga moko inakuwa ngumu kidogo, basi ingesogea hata huku niwe nafuu. Zero kweli ya 35? Ama kweli, yani sijui hata yani hapo hakuna cheti wala nini. Yani hapo ni sawa na mtu sijui aliyeishia darasa la 7. Bora tungepata hata 4 tupate cheti shoga yangu. Yani sisi basi tu. Yani hapo walimu hawajakosea wala nini. Mimi na wewe ni halali kupata hizo maksi. Vani G, umesahau michezo yako. Kwanza notes ulikuwa huandiki muda wote, madaftari ambayo mzazi wako amekununulia ulikuwa unachora maua na tulavulavu, mara unamwandikia Alex mabarua. Sasa hivi unasema walimu wamekosea. Hawajakosea shoga yangu. Yaani hapa tumepata kile tulichokuwa tumekipanda. Nina hakika kabisa hizi ni maksi zetu za kweli na za haki. Hawawezi kukosea kwa sababu wanajua huu ndio msingi wetu. Kwa nini watukoseshe? Hawawezi kutukosesha, nakwambia. Hizi ndio maksi zetu, tukubaliane nazo tu, tujue nini tunafanya. Na wewe bana, sasa ndio uanze kunisema. Najua ndiyo nilikuwa nachora maua, namwandikia Alex barua, mambo mengi. Sasa kwa nini uanze kunisema hapa na wewe? Unajua unanikumbusha maumivu mengine tu. Alex mwenyewe ambaye nilikuwa namwandikia barua na chana karatasi kwenye madaftari yangu kashaniacha. Huenda asingekuwa Alex, labda hata shule ningejitahidi pia. Sijui hata nifanyaje. Yaani Alex nimempoteza, alafu pia sina shule tena, ndo hivyo nishaferi. Nimepata 0 ya 35 kwa sababu ya Alex. Ila mapenzi haya kama Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma. Yaani hapa najaribu hadi kuimba vesi za watu hata hazipandi. Mi mwenzako hapa nawaza cha kumwambia baba yangu. Acha tu, hata mimi shoga yangu hivyo hivyo, usioni hapa nacheza cheza tu, yaani hapa najifyatua akili, yaani naifanya akili yangu kama fyuzi haishiki vile, yaani kana kwamba nyaya zimekata, lakini naelewa kila kitu kilichopo mbele yetu, kama nayaona makofi. Eti makofi makofi! Yaani leo sio makofi tu, hata mapanga. Tujipange tu namna ya kukimbia, rafiki yangu. Hilo nalo neno rafiki yangu. Sawa shoga yangu, umenikumbusha. Yaani akija tu hivi ameshika panga, nitakimbia hizo mbio